Aya inayofuata ya 240, Allah anasema walladhina yutawaffawna minkum, na wale ambao wanafariki kati yenu, yani wakifa waume kati yenu, wayadharuna azwaja, wakaacha wake, yani vizuka. Kafa mume, mke kabaki uhai, tunamwita mke aliyefiwa kizuka. Kwa hiyo hii ni hukumu ya mtu mwanamke aliyefiwa na mumewe. Walladhina yutawaffawna minkum, tumepita huku nyuma aya iliyoanza kama hivi, walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwaja, wale wanaofariki kati yenu nyinyi waumini wanaume wakabakisha wake huku nyuma kwenye maisha, yatarabasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, wakae eda hao wake waliobakia wajisubirishe nafsi zao kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Eda ya mwanamke aliyefiwa na mumewe. Hii nayo imeanza hivyo, ina agizo jengine la familia. Walladhina yutawaffawna minkum, na wale wanaofariki kati yenu waumini wanaume wanaofariki, wayadharuna azwaja, na wakaacha wake huku nyuma vizuka. Wasiyatan, wanatakiwa wanaume hawa kabla hawajatoka roho wawache wasia. Yani wanaofariki sio usubiri mpaka ufe. Ukiona hali si hali, sijielewi, pengine huenda ndo ninaondoka, ni busara kwa waumini kuwa wanaweka wasia wanapokuwa wanaumwa au wakiwa wazima. Aeke wasia, wasiyatan liazwajihim, waweke wasia utakaohusu maslahi ya hao wake zao. Mataan, wasia utakaowapa matumizi. Uhusie mume kwamba nikifariki basi nahusia kadha wa kadha wa kadha kwa mke wangu. Mataan, umwachie matumizi, ila alhauli, angalau yatakayovuta mwaka mmoja baada ya wewe kuondoka. Kama una chochote, lugha ya mjini, una mshiko, basi uhusie apewe matumizi angalau ya mwaka mmoja. Ghaira ikhraji, na mwaka huu asiwe ni mwenye kutolewa kwenye nyumba aliyoishi na mumewe, asifukuzwe kwa kukosekana dini. Sasa hivi akifa mume, wakwe, mawifi, mashemegi wanamtimua haraka, shemegi yao, mkwe wao, wifi yao, hawataki wakae naye tena. Timka, fungasha, nenda kwenu. Lakini sharia kama vile tulivyosoma aya nyingi zilizopita huko nyuma, wala tansau lfadla bainakum, musisahau fadhila baina yenu, au faimsakum bima'rufin au tasrihum biihsani, kama mmekorofishana mkapeana talaka, mkiamua kurejeana basi mshikamane kwa wema, na ikibidi kuachana muachane kwa ihsani. Sasa lugha kama hizo, wema, ihsani, unaona, msisahau fadhila, zinahimiza ule udugu wa kiimani uwe na nguvu zaidi hata kuliko mahusiano ya kindoa au udugu wa nasabu. Udugu wa kiimani una nguvu zaidi, na aya zote hizi zinaashiria hivyo kwamba kama amefariki mume, mwanamke hajaliwi tena, mjane hajaliwi tena. Na wengineo huko wakati wa ujahilia, si mjane tu, hata watoto mayatima, maami, mashangazi watawadhulumu watoto mayatima. Akili zao ziko kwenye mali za ndugu yao, za mtoto wao. Hawa watoto tena si lolote si chochote.
Kwa hiyo hizi aya zimekuja, Allah yeye katawalia mambo ya hawa ambao ni wadhaifu kama wanawake au watoto mayatima. Akatoa maonyo makali kwa mwenye kufanya dhulma kwenye sehemu hizi, kwa sababu ya udhaifu wa hawa watu wenye nguvu wakawadhulumu, wakawanyanyasa. Kwa hiyo pametolewa agizo kwa wanaume waumini, wanapoona huenda nikawa ndo mwenye kuondoka duniani, waache wasia. Na wasia tangu huko wakati wa ujahilia unaheshimika sana, watu wanatekeleza wasia. Walladhina yutawaffawna minkum, na wale ambao wanafariki miongoni mwenu waumini wanaume, wayadharuna azwaja, na wakaacha wake nyuma, wasiyatan liazwajihim, waweke wasia kwa ajili ya wake zao, mataan ila alhauli, wa matumizi yao angalau kwa muda wa mwaka mmoja, ghaira ikhrajin, wasitolewe kwenye nyumba zao, watunzwe pale, wapewe huduma. Fa in kharajna, lakini wenyewe wakiamua kutoka kwenye nyumba hizo, wakaona maslahi yao yako kwenda kuanzisha maisha sehemu nyingine, fala junaha alaikum, nyinyi hamtokuwa na kosa, waachieni watoke wakipenda wenyewe. Fala junaha alaikum, sio kosa kwenu, fima faalna fi anfusihinna, kwa watakachokifanya wanawake hawa kwa manfaa ya nafsi zao, min maarufin, katika mambo ya kheri ambayo sio ya dhambi. Sio katoka hapo anakwenda kufanya maasi, anatoka hapo anakwenda kufanya jambo sharia inalikubali, lina manufaa kwake na pengine kwa watoto wake au kwa wazee wake, basi msimkataze au msimzuie. Akiamua kutoka mwenyewe kaona kheri zaidi nikitoka kuliko kubaki. Lakini kwa sababu ya insafu, waume waweke wasia wa matunzo ya wajane wao angalau kwa mwaka mmoja, wasitoke katika nyumba walizoishi na waume zao, labda kwa sababu inayokubalika na sheria. Muda wa eda ukisha, imetokea riski, kaambiwa asikataliwe kuolewa, anaweza akaolewa. Katoka kwa sababu ana skills za kibiashara, anaamua akafanye biashara zake, aendeleze mapato yake, hazuiliwi kwa hilo. Au jambo lolote la kheri, ndo likaambiwa mim ma'rufin, katoka kwa jambo jema ambalo sheria inalikubali. Sio kosa kwenu mkiwaruhusu kutoka. Wallahu azizun hakim, na Allah ana nguvu na ana hikma. Msijione mna nguvu juu ya hawa viumbe mkawadhulumu kwa sababu ya nguvu zenu. Kaweka neno wallahu azizun, Allah mjue ana nguvu kuliko nyinyi. Allah ana nguvu kuliko nyinyi wenye nguvu, na hamwezi kumshinda. Hakimun, anafanya mambo yake kwa hikma. Alilolipanga yeye ni bora kuliko yoyote yule anayejua kupanga. Allah ndiye mwenye kupanga mambo yenye manufaa kwa viumbe wake, anafanya mambo kwa hikma. Walilmutallaqati, na kwa wanawake waliopewa talaka. Hiyo juu ni kwa waliofiwa na waume, waachiwe chochote kwa kanuni ile ile, alal musi qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu, mwenye nacho atoe kwa kiasi alicho nacho, na asiyekuwa nacho atoe kwa mujibu wa hali yake. Walilmutallaqati, na kwa wanawake walioachwa, waliopewa talaka, mataun bilmarufi, wapewe na wao matumizi kwa kiasi cha uwezo wa mwenye kutoa talaka, wapewe nao matumizi. Waliofiwa, basi mume akiona anaondoka, maana yeye ndo mwenye nguvu, pengine yeye huyo mke kakaa kwa sababu yake yeye tu, yeye ndo mume, wanaelewana na mkewe. Lakini atakapokufa huyu mume aliyemweka mke, watatokea wengine wenye nguvu wamtimue. Ndo akaambiwa basi yeye aweke wasia, katika mali yangu mke wangu afanyiwe nini, apewe kiasi gani. Mmefahamiana hivyo eh?
Walilmutallaqati, na kwa wale wanaopewa talaka, wanawake waliopewa talaka, mataun bilmarufi, waliowapa talaka wawape matumizi bilmarufi, kwa kiasi ya uwezo wao. Haqqan ala almuttaqina, kufanya hivi ni haki, yani ni jambo la wajibu wao, lakini inakuwa ni haki ala almuttaqina, kwa watu wanaomuogopa Allah. Kule mwanzo tulipozungumza aya za mwanamke aliyeachwa kabla ya kuingiliwa, kaambiwa apewe kitoka nyumba, ikamalizia aya ile haqqan ala almuhsinin, kufanya hivyo ni haki kwa watu wenye ihsani, watu wema, kwa sababu ile ni ihsani. Umemuoa, hujakaa naye kama mke, hamjafanya lile tendo, lakini ihsani tu ikutume umpe chochote. Kufanya hivyo ni haki, kawajibisha Allah lilmuhsinin, kwa wale wanaopenda kupanda daraja zao, wasifike na wao kuwa ni katika watu wema. Kama wanapenda wasifike kuwa ni katika watu wema, wafanye hivyo. Hapa ipo katika lugha nyingine, haqqan ala almuttaqin, kufanya hivi ndiyo ucha Mungu. Lazima muwape kitoka nyumba kama nyinyi ni watu mlioelekea kweli. Kutoa chochote kumpa mke uliyemwacha ni lazima kwa mtu ambaye ana ucha Mungu. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, kama hivi ndivyo ambavyo Allah anakubainishieni aya zake, la'allakum taqilun, mpate kufahamu haya masala, muyaweke vizuri akilini mwenu, mfahamu hikma ya hali ya juu na manufaa yaliyopo kwenye hii mipango ya kimaisha mliopangiwa na Mola wenu mlezi. Naam, tafsiri: walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwaja, na wale wanaofariki miongoni mwenu waumini wanaume na wakaacha wake. Mtu ana maradhi, anaona huenda maradhi haya nikaondoka duniani, basi afanye maamuzi ya busara. Wasiyatan liazwajihim, waandike au watamke wasia utakaolenga maslahi kwa wake zao. Mimi ndo ninamhudumia huyu, nikiondoka atateseka, ana watoto awe au hana watoto, lakini nikiondoka mimi anayenitegemea huyo atakuwa yuko kwenye hali ngumu. Kwa hiyo unaandika wasia, awezeshwe kidogo katika mali yako. Mataan ila alhauli, apewe matumizi ya mwaka. Ghaira ikhrajin, akiwa yuko pale kwake hajatoka pale, ahudumiwe kutokana na mali ya marehemu mumewe. Yani walladhina yamutuna min rijalikum, walladhina yutawaffawna minkum, maana yake walladhina yamutuna min rijalikum, na wale wanaoona ishara ya kufa katika wanaume wenu, waumini wanaume. Wayaturukuna zaujatihim, watawaacha nyuma wake zao wakiwa hai. Akiwa ni mke wa mtu huwa anaishi kwa kumtegemea mumewe. Sasa hivi mazingira yanabadilika, wanawezeshwa na wenyewe wanasema wakiwezeshwa wanaweza. Kwa hiyo wanajitegemea, wanalazimishwa wajitegemee. Lakini katika dini mara nyingi mwanamke anakuwa yuko chini ya matunzo ya mume wake. Kwa hiyo wanaume wanaofariki kati yenu wakaacha wake zao katika uhai, walladhina yamutuna min rijalikum, wale wanaume wenu wanaofariki, wayatrukuna zaujatihim, na wakawaacha wake zao, ala haulai aniusu, wakaacha wake zao huku nyuma katika maisha. Jukumu lao hao wanaona naweza nikaondoka, aniusu, waandike wasia au watamke maneno ya wasia, kabla an yuhtadaru, kabla hazijatoka roho zao.
kabla hawajafa, waweke wasia. Bi an tumatta azwajuhum ba'dahum, wasia huo uelekeze matumizi kwa wake zao baada ya wao kufa, haulan kamilan, kwa muda wa mwaka mmoja kamili. Naondoka, lakini natoa agizo, ninahusia mke wangu abaki hapa na apewe mahitaji yake kwa muda wa mwaka mmoja. Yunfaqa alaihinna, wahudumiwe, wapewe nafaka. Nafakatu ni matumizi ya kawaida, chakula, mavazi, afya na mambo mengine. Wapewe matumizi min tarkatihi, kutokana na mali aliyoiwacha huyu mume. Wala yukhrajna, wala wasitolewe kwenye hizo nyumba zao. Min masakinihinna, kwenye nyumba zao walizokuwa wanaishi na waume zao, akae mle na ahudumiwe kutokana na mali ya mumewe. Wakana dhalika fi awali lislami, hukumu hii ilikuja mwanzo wa Uislamu, bado aya hazijakamilika kushuka. Watu walikuwa wanatoka kwenye ujinga, ujahilia. Kabla ya Uislamu wanawake walikuwa wanadhalilishwa sana. Kwa hiyo zikashuka kanuni hizi angalau kupunguza makali ya ujahilia na watu kuoneshwa nuru ya Uislamu. Kwa hiyo hukumu hii ilishuka mwanzo wa Uislamu, thumma nusikhat, halafu ikaja ikafutwa hukumu hii. Almuddatu ila arba'ati ashhurin wa asharati ayamin, nusikhat almuddatu, ule muda wa mwaka mmoja ulikuja kufutwa hukumu yake baada ya kushuka ile aya inayozungumza eda ya mwanamke aliyofiwa. Atakuwa anapewa huduma zake na matumizi ya lazima nyumbani kwake alimokuwa anaishi kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Kwa hiyo hukumu ile ya pili ya eda ya kufiwa ina nguvu zaidi, ndiyo iliyochukua nafasi kuliko hii ya mwaka mmoja ambayo ilikuwa ni mwanzo wa Uislamu. Ausie mume anapoona ishara za kwamba huenda nikaondoka, mke wake asije akadhalilishwa, asije akateswa, asije akafukuzwa, abaki nyumbani mwaka mmoja na ahudumiwe kutokana na mali yake. Lakini baada ya kuja zile aya za sharia ya eda, ikawa zile zina nguvu zaidi. Anakaa pale eda yake kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Akimaliza tena ana khiari yake kuondoka akaenda kwenye mahala pengine, au akiendelea kubaki kama watamridhia warithi wa marehemu. Fa in kharajna, lakini kabla ya huo muda wakiamua wenyewe kutoka, fala junaha alaikum, sio kosa kwenu, hamtoambiwa mmewafukuza. Mwenyewe akiamua nitakwenda kuishi mahala fulani, ana hoja zake na sababu zake zinakubalika kisheria. Fala junaha alaikum, sio kosa kwenu, mtawaruhusu, mtawaachia watoke. Fa in kharajna, ikiwa watatoka, fala junaha alaikum, sio kosa kwenu, fima faalna, kwa watakachokifanya. Maamuzi yao, hawa ni watu wazima, wana akili timamu, wana sababu zao. Kwa hiyo wakiamua kutoka, hamtoambiwa nyinyi mna makosa, kwa nini mmewatoa katika muda huu ambao wanapaswa wabakie. Fala junaha alaikum fima faalna fi anfusihinna, hapatakuwa na kosa kwenu kwa watakachojifanyia kwa manfaa au maslahi yao wenyewe binafsi. Min maarufin, katika mambo mema ambayo sharia inayakubali, inayatambua. Yani fa in kharajna, watakapoamua kutoka, mukhtaratin radiyatin, kwa khiari zao wakiwa wako radhi, hamjawatimua, wameamua wenyewe watoke kwenye kipindi hicho. Mukhtaratin, wakiwa wako wana khiari zao, wametoka kwa khiari zao. Radiyatin, roho zao radhi, wameondoka vizuri tu, si kwa shari. Fala ithma alaikum ya awliya almayit, Hamtokuwa na kosa nyinyi mawalii wa marehemu. Hamwambiwi mmetenda vibaya, kwa nini mmemtoa, kwa nini mmemtimua. Yeye mwenyewe katoa sababu zake na kwa ridhaa yake kaamua atoke hapo akaishi mahala pengine. Nyinyi hamtokuwa na kosa kwa hilo. Fala ithma alaikum ya awliya almayiti, hamtokuwa na kosa nyinyi mawalii wa maiti, fi tarkihinna an yafalna ma la yunkiruhu shar'u, hamtokuwa na kosa kuwaacha hawa wanawake wakafanya jambo walilolipenda wenyewe, jambo ambalo sharia imeliridhia haikulikataza. Katazini, kama wakiamua kujipamba, watatyibi, wakaamua kujitia tib, wataarudhi lilkhutabi, wakaamua kupokea posa, yani wakaashiria kutaka kuolewa na waume wengine, muda wa eda umeisha, nyinyi mnawaachia. Wallahu azizun hakim, Allah ana nguvu. Mkitumia nguvu zenu muelewe Allah ni aazu, hamwezi kumshinda, ana nguvu zaidi kuliko nyinyi. Hakim, haya ni maamuzi yake Allah, kaamua hivyo, na akiamua jambo Allah huamua kwa hikma, hasukumi tu sukuma twende. Yani huwa subhanahu wa ta'ala, yeye Allah mwenye utakasifu na cheo cha juu, ghalibun fi mulkihi, yeye ndiyo mshindi kwenye ufalme wake. Alazizu bimaana alghalibu alladhi la yughlab, ni mshindi ambaye hashindwi na yoyote. Msije mkafikiria kwa ubabe wenu na yeye mnamshinda, msielewe hivyo. Ghalibun fi mulkihi, Allah ni mshindi kwenye ufalme wake. Hakimun fi sun'ihi, pia ni mwenye hikma sana kwenye anayoyafanya. Analolipanga yeye hilo ndo limekaa mahala muwafaka kuliko mtakavyopanga nyinyi. Kwa hiyo heshimuni mipango ya Allah, tekelezeni maagizo yake.